Nao viongozi wa muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo anwai KUPPET tawi la Garissa pamoja na walimu wa sekondari msingi wameendeleza shinikizo kwa serikali kuwapa uhuru ili wasimamie wenyeji. Na mwalimu wao wametaja changamoto nyingi zinazowakabili chini ya usimamizi wa shule za msingi, wakisema kuna mkanganyiko wa majukumu katika utekelezaji wa mtaala wa CBC. Kulingana na walimu wao, hakuna mwelekeo kamili uliotolewa kuhusu usimamizi wa shule sekondari msingi, kuhusu ajira kupitia bodi ya usimamizi inayohusisha muungano wa walimu na wazazi miongoni mwa masuala mengine. Aidha, wanataka tume ya kuajiri walimu TSC kutoa mwongozo kuhusu idadi ya vipindi wanavyofaa kufunza kila wiki, wakilalamikia kuwa na kazi nyingi sana ambapo wanafunzi vipindi 45 kwa wingi. Wanafunza vipindi 45 kwa wiki.
To address HR issues. They are just there as teachers, while the head of institution is coming from primary. All senior masters are in primary. We don't have heads of department in junior school. So it is a secondary school being run and managed by the primary school structure.
And so on this effect, we are, as JS teachers, we are just standing in solidarity to protect and also ask for our CPG. This is the Career Progression Guideline, which is very much threatened.
All JS teachers in Kenya are having the same challenges. All JS teachers in Kenya are crying for autonomy. So I'm urging the government not to ignore us, to come on the ground and to make JS independent.
We want to have a generation that is not getting lost. Even the parents who are listening to this, parents need to understand that their children's lives are at stake. If they do not join us in this fight, then we are going to have a category of learners whom we are experimenting on in very many things in terms of leadership and everything about career implementation.